Shalom, shalom mwana wa Jehova. Somo la leo nataka kukufunulia, maana hapo panahitaji ufunuo wa hali ya juu. Linasema nabii ni nani? Nabii ni nani? Nabii ni mtu aliyeteuliwa na Mungu, ni mtu anayeongea badala ya Mungu. Maana yake Mungu anaachilia sauti yake au anaachilia ujumbe kwa huyo mtu ili huyu mtu aende awaambie watu, ama awaonye waache njia mbaya, ama awaelekeze cha kufanya ili washinde kwa jambo fulani. Kwa ni mtu anayebeba sauti ya Mungu wa mbinguni. Mungu anasema naye alafu anasema na watu. Lakini tunapoangalia Biblia na historia yake yote ya manabii, manabii wengi walienda kuonya watu, walienda kukemea watu na walienda kuwaelekeza njia ya kufanya na kuwapa onyo kwamba msipofanya hivi mtaangamia. Lakini manabii wa leo, Bible imesema siku za mwisho watakuja manabii wengi sana wa uongo. Mimi sisemi manabii ni wa uongo, lakini ukiwapima kwenye vipimo wanakuwa wanapwaya. Kwa nini? Kwa sababu unakuta mtu atabiria hela tu. Mmoja anasema kwamba Mungu ameniambia kuna watu hapa wana shilingi kadhaa, usipotoa utakufa. Watu wakakimbia kwenda kutoa. Kuna mtu mwenye shilingi kadhaa akapunguza, alianza 20,000 akaenda 10,000, kuna mtu ana 5,000. Bwana ameniambia usipotoa utakufa. Nabii anaweza karibu nabii wake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo Mungu alimtumia, na Mungu alipomtumia watu walimwamini. Na baada ya watu kumwamini, sasa anafika hatua anakuja anageuza, anaanza kuongea yake na anaanza kufanya yake. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa watu walishamwamini, chochote atakachosema watu wanafuata. Ni muhimu sana nabii awe makini na maneno yake, kwa sababu ni rahisi kupoteza watu, maana watu walishamwamini kwa Mungu anasema naye. Kwa hiyo anaweza akabadilika baadaye akaanza kuongea ya kwake na watu wakawa wanafuata. Lakini nabii ni nafasi moja nzito sana ambayo inaweza ikabeba watu wengi kuwapoteza au kuwaokoa. Kwa mfano, ukiangalia makanisa mengi sana yanayoongozwa na manabii yanakuwa na watu wengi sana, maana watu wengi wanapenda sana Mungu aseme nao, awape majibu yao ya saa hiyo hiyo. Lakini jibu la kweli liko kwenye neno la Mungu. Nikwambie neno moja, mtazamaji wangu, unabii wa kwanza ni neno la Mungu. Unabii wa kwanza wa kweli ni neno la Mungu. Ukiweza kulifuata neno la Mungu na kulitendea kazi na kulitii, wewe utakuwa unaishi ndani ya unabii na utaenda kufanikiwa katika maisha yako yote. Maana imeandikwa, utakaposikia kwa bidii na kutunza kufanya kwa amuru leo, ndipo baraka zitakujilia. Kwa hiyo watu wengi leo hawataki kutii neno, ila wanataka kutabiriwa. Kwa hiyo nabii yule uliyemwamini mwanzo, endapo sasa atageuzwa aanze kuona vibaya. Na ndio ukiangalia kwa siku za leo, manabii wengi wanaona hela, manabii wengi wanaona mafanikio. Hawaoni dhambi, hawaoni uovu, hawaoni maangamizi. Anamtabiria mtu mema, utaenda kuinuliwa, utaenda kujenga gorofa, utaenda kufanikiwa, utaenda kumiliki kampuni, ninapokuona utakuwa na kampuni leo, mtu hatajasoma, hapo mbali itakuwa na kampuni leo, naye anashangilia ndio ndio. Na ukifuatilia kwa umakini watu wengi ambao wametabiriwa hayo, unagundua wanatabiriwa sana, wanaanguka sana, wanainuka sana, lakini maisha yao yabadiliki. Kinachoweza kumbadilisha mwanadamu sio kutabiriwa tu. Hiyo ni sehemu ndogo sana. Kinachoweza kumbadilisha mwanadamu ni kulitii neno la Mungu. Ukitii maandiko matakatifu, neno la Mungu, ni rahisi maisha yako kubadilika. Lakini ukishindwa kutii neno la Mungu, hata utabiriweje huwezi badilika. Kwa nabii wa kweli ni nabii ambayo kwanza haongei sana, tena haongei ovyo. Tena yeye anahitaji umuelezee mambo yako, maana unaitwa nani, umetokea wapi? Kuna K K K K su nani? Nabii ananyosha straight, anakuambia kabisa nimeona huko 1 2 3, Mungu amenionyesha. Nabii anatumika kwenye ofisi kubwa kama mbili au tatu. Moja, ana masikio ya rohoni, ana uwezo wa kusikia sauti kama Samueli alivyosikia sauti za kondoo wakati Sauli amezificha. Lakini namba mbili, nabii ana masikio yake yanaweza kumsikia pia Mungu. Lakini na masikio yake nabii pia yanaweza kusikia pia tatizo liko ndani mwako akalisikia. Lakini pia nabii ana macho ya rohoni, anaweza akaona kwa picha mbalimbali. Lakini nabii pia ana ufahamu wa rohoni, ana ufahamu wa kukifahamu alichokiona.
Maana ushaona mtu anasema kama nimeota ndoto lakini sijui maana yake. Sasa nabii anapewa ufahamu, anachokiona aweze kujua maana yake, aweze kukijua akitafasiri. Lakini nabii pia ana hisia za rohoni, anaweza akahisi kitu yani kwa hisia tu, alafu akafahamu nini maana yake na akaonya watu. Lakini nabii pia ana kibali kwa Mungu, maombi yake anayoyaomba mara moja yanajibiwa kwa ajili ya kuwasaidia watu kwa mapema. Anaomba sawa sawa na unabii wake. Mungu akubariki kwa kunielewa. Darasa hili likufae. Kama utaona hujalielewa, komenti, unaruhusiwa kukosoa, unaruhusiwa kusema hapa mtumishi umekosea, ila uruhusiwi kutukana. Amani ya Bwana iwe pamoja na wewe.